Ambaye anaingiza iwe chuma chakavu au taka kutoka nje ya nchi anapaswa kwanza kuomba ridhaa ya waziri mwenye dhamana ya mazingira hapa nchini. Pale atapewa mwongozo kwenye ofisi ya mkurugenzi wa mazingira, kwenye ofisi ya waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, atapewa fomu ajaze, ili cha kwanza tujue kwamba hizo taka zinakotoka, je, sio miundombinu iliyoharibiwa huko? Kwa hiyo ile nchi husika kule kunakuwa na watu tunaita focal point, au tunamuita mtu ambaye ndio anayesimamia utoaji vibali wa mizigo nje ya nchi au taka hatarishi nje ya nchi. Kwa hiyo ni lazima nchi husika na yenyewe itoe ridhaa kwamba hicho chuma kweli sisi kikiletwa kwetu tutakipokea. Kwa jinsi hiyo unakuta kwamba miundombinu ya nchi zote husika, lakini na ustawi wa biashara kati ya nchi na nchi unakuwepo, na kunakuwa hakuna tena hujuma ya nchi moja kuihujumu nchi nyingine kwa sababu ya kutokufuata taratibu.